Bwana, leo Antonio Nugaz, afisa muhamasishaji wa klabu ya Young Africans, lakini pia aliwahi kuwa msemaji, lakini bado anaisemea klabu ya Young Africans. Kwa hiyo pia kwa namna nyingine unaweza ukamuita ni msemaji, lakini anafahamika zaidi kama afisa muhamasishaji. Antonio Nugaz alikuwa kwenye mahojiano na kipindi cha Wasafi FM 98.9 Dar es Salaam, Sports Arena, na kuzungumza vingi bwana kuhusiana na klabu ya Young Africans, ubingwa, kocha mpya na vitu vingi zaidi. Lakini pia nikurudishe nyuma kabla sijakwenda kwenye story ambayo nataka kukwambia. Haji Manara pia alikuwa kwenye exclusive interview na Sports Arena siku chache zilizopita, na aliwahi kuzungumza kwamba mshahara wa Simba bwana kwa mwezi, mshahara wa Simba ni milioni 300. Sasa leo pia hapa Antonio Nugaz amekuja kuzungumza kwamba na kusema mishahara ya Yanga kama milioni 332 hivi. Kwa hiyo imezidi kidogo na ile ambayo ameitaja Haji Manara. Ni kweli kwa sababu Manara amesema bila Mo Dewji bwana, Simba si lolote si chochote. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hivyo basi mshahara wa Simba ni milioni 300, huenda pia ikawa inapita. Lakini leo pia Antonio Nugaz amekuja kutanabaisha kwamba mishahara pia kwa Yanga ni kama milioni 332 hivi. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza leo kwenye Sports Arena Antonio Nugaz. Je, ni kweli? Ukiangalia wachezaji wa Young Africans, ukiangalia masala yote ya uongozi mzima wa klabu, kwa sababu huu mshahara ni mshahara wa wote bwana. Kwa hiyo amesema kwamba mishahara ya Yanga ni kama milioni 332 hivi, na amesema kwamba watu wanauliza kuhusu spending ya Yanga, sisi mishahara tu ni kama kwenye milioni 332 hivi ukijumuisha na kodi na nini. Hapo hatujaongelea kuhusu mkataba wetu na SportPesa kwa sababu unajulikana. Bana, hiyo ndio kauli ambayo ameizungumza Antonio Nugaz. Lakini pia Nugaz aliendelea na kuzungumza kwamba wako tayari kucheza na yoyote, hata wakitaka tucheze Bunju. Bana, hiyo ni quotation ambayo nimemkote hapa Antonio Nugaz na kusema kwamba wapo tayari kucheza na yoyote, tupo tayari kucheza na yoyote, hata wakitaka tucheze Bunju, sisi tupo tayari. Huyo ni Manara ambaye amezungumza hilo na kusema kwamba tupo tayari kucheza na yoyote muda wowote mahali popote pale, yani hata wakitaka tunacheza kwenye uwanja wao huko Bunju. Moja kwa moja hapo amezungumziwa klabu ya Simba kwa sababu uwanja wa mazoezi wa klabu ya Simba unapatikana Bunju. Kwa hiyo Nugaz amesema wako tayari na kikosi kipo imara kucheza na yoyote, hata wakitaka wakacheze kwenye uwanja wa Simba wa mazoezi. Nugaz ulimaanisha hivi, lakini pia amesema kaupepo kasare bwana kameisha, sasa ni ushindi tu bwana. Amesema zile sare mashabiki wa Yanga wasilalamike sana, sasa hivi ni ushindi tu. Kwa hiyo mtulie, ushindi unakuja bwana. Mimi naitwa Eid Mula. Bwana, dondosha comment yako hapo uniambie, je, ni kweli mshahara wa Yanga na Simba ile milioni 300 aliyotaja Haji Manara na hii milioni 300 ambayo ameitaja Antonio Nugaz vinaendana kweli? Basi dondosha comment yako hapo uniambie. Mimi naitwa Eid Mula. See ya.